Kumetokea mazungumzo mitandaoni kwamba bondia anayekuja hana standard za Hassan Mwakinyo, kwa maana kwamba wewe umeonekana ni bora zaidi kuliko yeye. Unalitoleaje ufafanuzi wewe Hassan Mwakinyo?
Kwanza mimi sijui kama ni bondia bora Tanzania kwa sababu alishanitoa kwenye hiyo list ya mabondia bora na hakuna mpinzani nilimleta kwangu ambaye watu walishika kichwa wakasema huyu ni bondia kweli. Watu huwa wanabeza watu hivyo hivyo, ndo nishazoea. Kwa as long as WBO ndo amequalify kusema anastahili kupigana na mimi, ningepigana naye hata kama angekuwa kafungwa mikono nyuma hivi, licha ya kuwa naamini nina uwezo wa kumpiga. Leo nimeletwa bondia, wanasema bondia anaonekana uwezo hana nini,
Wanatoa kiazi kwamba Mwakinyo anachagua watu nusu moto, nusu nyota.
na sijawahi kucheza na muogo hivyo hivyo viazi. Kwa bahati mbaya viazi ndio vimenifanya kuwa namba moja Afrika, na wao watafute vya kwao wawe zaidi yangu, si ndio?
Na Daniel Lati amesema leo akizungumza na sisi na wapinzani wako kwamba hajaona wewe unachomtisha, yani kwake anaona fikiri ni bondia wa kawaida, ila unapewa hype kubwa tu.
Sawa.
Yeye anaamini wewe ni wa kawaida.
Sawa.
Cha mwisho, Champezi, jana rafiki yako alikuwa Uganda, Terence kutoka Marekani, miongoni mwa mabondia wakubwa sana. Kuna chochote ambacho amekuambia kwa pambano ile siku ya kesho? Jumamosi.
Terence Crawford hapana, sijazungumza naye, lakini tu kitu ambacho pia naomba ujue, Crawford nilikuwa nampenda na ilikuwa ni shauku yangu nipate nafasi ya kuona training yake na imfanya kwa nini amekuwa bora kidunia, lakini sitaki nimgande kwamba kwa sababu ndo role model wangu, akienda Zanzibar naye wapi naye, hapana. Yule ni mtu ana privacy zake na maisha yake.
Mwakinyo, kiingilio mashabiki, pambano lako, hebu zungumza nao sasa.
Mashabiki waje, ili pambano lipo. Mimi nimeshatua ndani ya Dar es Salaam, jiji la hasadi, jiji la chuki, jiji la mambo yote, lakini tuko tayari, tumejiandaa vya kutosha na tuko tayari kumfesi jamaa Jumamosi. Kwa hivyo waje kwa wingi kuwekeza nguvu zao na support ya kutosha.
Tarehe 16, tarehe 16 tarehe 16 kwako ni ya bahati kwa kiwango gani tarehe 16?
Yes.
Na tarehe 16 mambo mengi.
Sitaki kumaliza maneno. Jamaa amejiandaa vizuri na mpaka WBO akimchagua mtu maana yake amequalify. Kwa hiyo
Mwakinyo, kwa nini jiji la Hasad? Kwa sababu najua Bandari Salama Dar es Salaam, na kwa nini jiji la Hasad?
sasa kama Dar es Salaam, Dar es Salaam vitu vyako safirishwa bure.